Bismillahi Rahmani Rahim. Hili ni shairi linalokwenda kwa anwani ya fadhila za Ramadhani.
Abnau Muhammad.
Hodi hodi naingia kuimba langu shairi, salamuni yangu nia hakika imekithiri, nitakayowapatia nyuma yamekwisha jiri, yote nitayoambia ni vema kuzingatiwa. Kwanza ninawasalimu jamii Islamia, salamu alaikum nyote mnonisikia, tena inawalazimu salamu kuitikia, yote nitayoambia ni vema kuzingatiwa. Bismillahi Qudusi, Allah namtanguliza, nimeshika karatasi ya moyoni kueleza, wala sina wasiwasi, ukweli nitaeleza, yote nitayoambia ni vema kuzingatiwa. Ndugu zangu Islamu, kila mtu atambua mwezi ulio adhimu sasa umekaribia. Tulisubiri kwa hamu jamii Islamia, kwa uwezo wa karimu na punde utatujia. Mwezi ulio adhimu yapasa tukatambua, watoka kwake karimu wajawe kutuletea. Lengo kubwa tufahamu, imani kuangaliwa, kipimo hiki adhimu Islamu tumepewa. Mwezi huu wa ajabu kwanza vyema kutambua, una mengi ya ajabu Allah katuandalia. Moja kupata thawabu nyingi tusizozijua, kwa heshima na adabu baadhi nitawambia. Nataja fadhila zake tupate kuzitambua, mwezi huu uliopweke thawabu kujichumia. Hakuna mfano wake miezi yote jamia. Fadhila za Ramadhani vema tukazitambua. Mwezi huu mtukufu Allah atotuletea, una makumi tukufu matatu yasiyodoa, kutoka kwake Raufu wajawe kutuletea. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Nataja kumi la kwanza Allah atotuletea, tena nitawaeleza na fadhila zake pia. Rehma ndilo la kwanza Mungu alolianzia, fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Fadhila nyingi sana Allah alotuwekea, nitataja chache sana miongoni mwazo pia. Tuzishike kwa upana tusije kuziachia. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Mungu anawarehemu waja wake wote pia, hususa Waislamu ndio wanaokusudiwa. Ukifanya ukarimu ndio utazidishiwa. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Kwa uwezo wa Jalali ulinzi tutapatiwa, bila ya kujali hali ya mtu alojaliwa. Sote atatukubali rehema kutupatia. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Nataja kumi la pili ambalo linafuatia, tena tuweni tayari fadhila ze kuzijua. Si lingine maghfari kumi lisilo na doa, Fadhila za Ramadhani vema tukazitambua. Madhambi tuloyafanya ndani tunasamehewa, moja wapo kudanganya dhambi iliyoenea, na nyingine kusengenya, na zote zilobakia. Fadhila za Ramadhani vema tukazitambua. Na ndio kumi la toba Allah alotujalia, tufanye wingi wa toba tupate kusamehewa. Tumeijaza mikoba dhambi tulojitumia. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Na ndani ya Ramadhani matumo yameenea, moja wapo Qur'ani sana tukajisomea, asubuhi na jioni pasi na kujichokea. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Kuwahi misikitini swala ikikaribia, kabla ya kukaa chini sunna tukajiswalia, na kumtaja Manani kokote tunakokuwa. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Miongoni mwa fadhila Allah alotuwekea, unapompa chakula mtu alojifungia, wapata nyingi fadhila nyingi usizozijua. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Na sunna ila nzuri Mtume alofundisha, kuiwahisha futari daku kulichelewesha. Hekima yake nzuri Mtume katufundisha. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Fadhila ni nyingi sana Allah katuandalia, waja tunapendwa sana, kipi hatujapatiwa. Tujitahidi kwa sana machumo kujichumia. Fadhila za Ramadhani vyema tukazitambua. Nataka kuwahusia ndugu zangu, nawaambia, ibada kushikilia pasi na kuziachia, na tudumu kisawia Allah kumuabudia. Na mwisho wa Ramadhani sio mwisho wa ibada. Sitaki tena wachosha ndugu zangu, nawaambia, sasa najitambulisha mupate kunitambua. Na masikio egesha vyema upate sikia. Sefu najitambulisha Buguruni natokea. Ninaitoa kauli namba yangu watajia, 07729112 pia sita nayo kwa kauli nayo 14 pia. Masaa 12 waweza kunipigia. Ya Ilahi ya Manani, mikononi na nyanyua, katuingize peponi mtume kujionea. Utuzidishe imani ibada kushikilia. Ilahi Mola Manani takabali dua. Na washukuru ni sana ndugu zangu, nawaambia, awalipe subhana amina kuitikia. Maneno yasiyo mana vema tukayaachia. Amina Rabbi amina, idumishe Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.